Hakuna kitini maalum kwamba kitatolewa hapa kikaelezea habari ya TARURA. Maelekezo ya kwanza kabisa yalivyotolewa, mimi na Matindi wote tulikuwepo, na maelekezo ya pili tena yakaja yakatolewa siku ya tarehe 30, tarehe 20 na ngapi ilikuwa ile Dodoma, tarehe 1, tarehe 1 ya tulikuwepo tena mimi na Matindi pamoja na Paulo. Majibu ni kama nilivyokuwa naeleza jana, ila kwa sababu waheshimiwa wanataka wapate ufafanuzi zaidi. Serikali ndio imeanzisha. Kwanza tuanze na maana ya neno TARURA. TARURA ni neno la Kimasai lenye maana ya Tanzania Rural Roads Agency. Ni wakala wa barabara za vijijini na mijini. Tunapozungumzia wakala wa barabara za vijijini, ni zile barabara zilizokuwa zinashughulikiwa na halmashauri ya wilaya. Tunaposema barabara za mijini, ni zile barabara zilizokuwa zinashughulikiwa na halmashauri za miji, majiji na manispaa. Kundi la tatu kulikuwa na barabara zile zinazoshughulikiwa na TANROADS ambazo zinaunganisha mikoa na mikoa, wilaya na wilaya. Barabara zilizokuwa zinashughulikiwa na TANROADS zinaendelea kushughulikiwa na TANROADS kama ilivyokuwa awali. Barabara zilizokuwa zinashughulikiwa na halmashauri za wilaya, halmashauri za miji na majiji ndizo zimeenda TARURA, kwa maana ndio wakala wa barabara za vijijini na mijini. Ishu ya Mbeukali bado iko mikononi mwa TANROADS, ni barabara ya TANROADS. Sijui tunaelewana mpaka hapo? Serikali sasa ndio imeamua kuanzisha hii wakala wa barabara vijijini ambayo ndio inaitwa TARURA, kwa maana sasa ya kuondoa jukumu la usimamizi na wa barabara za vijijini kwa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, miji na majiji, na badala yake barabara hizo sasa zitasimamiwa na TARURA. Na hii TARURA ndio itakuwa na kiongozi wake, mhandisi wake kwenye ngazi ya wilaya, ambapo nilimsema jana hapa mhandisi wetu ndio ameteuliwa kwenda pale, na sio wahandisi wote kwenye halmashauri zao wameteuliwa kuwa ndio wahandisi wa TARURA kwenye wilaya zao, na mkoani vile vile yupo. Sasa basi, barabara zote tulizokuwa tunazisimamia sisi kama halmashauri ya wilaya ambazo tulizizoea kwa miaka yote, saa hizi zitakuwa chini ya TARURA. TARURA wao ndio watakuwa na jukumu la kuzisimamia barabara zote, kujua barabara ipi ni mbovu, wapi panatakiwa kujengwa karavati, wapi panatakiwa kujenga daraja, ni kazi ya TARURA. Na tayari walishatakiwa kupeleka ukubwa wa barabara walizonazo kwa kila halmashauri, na tayari wameziwasilisha, kwa maana wanaijua barabara ya kwenda Ndedo, barabara ya Dongo, ya wapi, zote tayari wameziwasilisha kule, ili sasa wao waanze utaratibu wa kuzisimamia kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7. Lengo kuu ni kumpunguzia majukumu mengi aliyokuwa nayo mkurugenzi wa halmashauri. Na kauli hii inaendelea kusema kwamba sio tu kwa barabara, wanaandaa sasa vile vile wakala kwa masuala ya maji. Maji nayo vile vile yataondoka halmashauri, yatakuwa na wakala wake atakayesimamia masuala ya maji. Hivi visima tunavyojadili sasa hivi navyo vitaondoka. Kwa hiyo waheshimiwa, lazima mwe mwanze kulijua na hilo pia. Kwa hiyo sasa, baada ya kumaliza kikao kile, na sisi tulitakiwa kwanza kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7 tusiguse tena fedha zote za road fund za barabara ambazo tulikuwa nazo kwenye akaunti zetu, na badala yake tulipokea barua iliyotutaka tubadilishe watia saini ili nafasi ya mkurugenzi na mweka hazina wa halmashauri waondolewe na badala yake wawekwe muhasibu wa TARURA pamoja na meneja wa TARURA. Tulifanya hivyo kwa kuwa tayari tulishaletewa barua ya uteuzi wa meneja ambaye ni Injinia Matindi na mhasibu wake ambaye ni Godson Swai, na wao tayari wamechukuliwa kupelekwa TARURA. Wameyasema kwa lugha ya kuwazima, watakuwa kule, watafanya kazi zao kule na sio tena halmashauri ya wilaya. Wakurugenzi wa halmashauri tukatakiwa pia tukabidhi mali zote za barabara zinazohusiana na road fund za barabara kwa meneja wa TARURA, ikiwemo kama kuna magari na vitu vingine vyote, na mimi nimeshafanya hivyo. Wakurugenzi pia tukatakiwa tukabidhi ofisi, tuwapatie ofisi watu wa TARURA, lakini ofisi zile ni majengo ya halmashauri, kwa hiyo tumewaweka pale kwa muda mpaka hapo na wao watakapopata ofisi.
Kwa sababu ofisi zote ni za serikali, hakuna tatizo kwenye hilo. Wakurugenzi wa halmashauri pia tumetakiwa turejeshe fedha zote za retention ambazo zilikuwepo kwenye akaunti ya amana. Na halmashauri ya wilaya ya Kiteto inatakiwa kurejesha takriban milioni 56 ambazo zilikuwa kwenye akaunti ya amana zirejeshwe kwenye akaunti ya Road Fund ili wao waendelee kutekeleza majukumu yao. Uteuzi vile vile unaendelea kufanyika kwa wahandisi mbalimbali kupelekwa kwenye TARURA. Tuliendelea kupokea barua ya mhandisi Paulo akahamishiwa TARURA. Tukapokea barua ya mhandisi Kasturi, yeye akahamishwa moja kwa moja nje ya wilaya yetu na mkoa wetu akapelekwa Gairo Morogoro na ameshaondoka tayari. Tukapokea barua nyingine ya teknishani moja Alfani aende akaripoti TARURA Babati vijijini na nimeshamruhusu. Na tukapokea tena teknishani mmoja kutoka Handeni aje kuripoti TARURA Kiteto, takuwa injinia tayari ameshampokea. Kwa hiyo wanaendelea na zoezi la wafanyakazi kuwahamisha, kuwatoa halmashauri na kuwapeleka kule TARURA, na sisi tutakuwa tunaruhusu kadri watakavyokuwa wanahitajika kupelekwa upande ule wa pili. Suala la barabara ambazo zilikuwa zinaendelea kutengenezwa kabla ya tarehe 1 mwezi wa 7, kama nilivyolifafanua jana, barabara zote ambazo zilikuwa zinaendelea tulikuwa na mikataba nazo zilikuwa zinaendelea, ikiwemo barabara ya Ndedo Makame kama mheshimiwa jana alivyoizungumza na kama ilivyo kwenye hoja zetu. Barabara zile tutaendelea kuzisimamia kwa pamoja TARURA na sisi kama halmashauri kuhakikisha kazi zile zinakamilika. Tulipokea barua kutoka kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Naomba niwasomee isiwe maneno ya kwangu mimi, ikielezea juu ya taratibu mzima za malipo, kwa kuwa akaunti imeshakuwa ni TARURA na wanaotia sahihi ni watu wa TARURA. Lakini tumeambiwa barabara hizi ambazo mikataba yake ilikuwa ni ya nyuma tushirikiane wote. Barua iliandikwa kwa makatibu tawala wa mikoa na nakala kwa wakurugenzi wa halmashauri yahusu taratibu za malipo ya ununuzi kwa fedha za mfuko wa barabara. Husika na kichwa cha habari hapo juu kuhusiana na barua yenye kumbu namba hiyo ya tarehe 28 mwezi wa 6 ambayo ilisitisha kwa muda matumizi ya fedha za mfuko wa barabara na michakato mipya ya manunuzi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa maana kwamba tulizuiliwa kufanya michakato yote mipya ya manunuzi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Na jana nilitoa ufafanuzi juu ya barabara ya lami ya kilomita 1 ambayo tulikuwa tumeshatangaza zabuni na tayari tulishakuwa tayari kwa ajili ya kumwawadi mkandarasi aweze kufanya ile kazi.